Online TV.
Wanahabari, kwa majina ninaitwa Benard Mwakyembe. Mimi ni diwani mstaafu wa kata ya Mtoni, manispaa ya wilaya ya Temeke. Ndugu wanahabari, ni muda mrefu sijaonekana sehemu yoyote kuzungumza masuala ya siasa. Nilikuwa niko busy na mambo yangu, lakini hivi karibuni katika kipindi cha wiki moja hivi kumekuwa na maneno mengi sana. Na maneno mengi yamekuwepo juu ya mkataba ambao unaendelea sasa hivi, mkataba ambao unazungumziwa kwenye vyombo vya habari na serikali juzi imepitisha azimio kwenye bunge. Kwa ndugu wanahabari, mimi nikasema pana, hebu wewe na mimi nitoke. Kwanza, kwa nini nilikaa kimya kwa muda mrefu? Nimekaa kimya kwa sababu toka ilipoingia serikali ya awamu ya sita, mambo mengi imeweza kuyafanya. Tulikuwa na kelele nyingi huko nyuma kwamba bwana, serikali haina madarasa, wanafunzi wanarundikana darasa moja wanafunzi 200, 300, lakini mama alipoingia akaleta madarasa chungu nzima. Kwa sasa hivi ile kelele ya madarasa ikawa imekwisha. Na hivi sasa hivi ninavyozungumza na nyinyi tuna miradi ya busti. Tuna miradi ya busti, kuna madarasa mengine chungu nzima ambayo yanajengwa. Kwa hiyo sikuwa na sababu ya kutoka kuanza kuongeaongea, hapana. Lakini hivi karibuni kumekuwa na maneno mengi especially kwenye space, lakini pia kwenye clubhouse. Maneno yamekuwa mengi juu ya mkataba wa bandari pamoja na DP World ambayo ni ya Dubai. Kwa ndugu wanahabari, mimi nimekuja nizungumze ya kwangu machache. Na haya ninayozungumza sizungumzi kwa manufaa ya mtu yeyote isipokuwa manufaa ya wananchi wa Tanzania. Ndugu zangu wa Tanzania, serikali kuwa inakusanya pesa kutoka bandari shilingi trilioni 6 mpaka trilioni 7 kwa mwaka. Leo kwenye mkataba huu ambao tunaingia, hawa ndugu zetu wanatuambia watakusanya trilioni 22. Kwa utaona kutoka trilioni 7 ni mara tatu zaidi mpaka trilioni 22 kwa mwaka. Na kwa serikali kaone huu mkataba utakuwa una tija. Na mimi niwatoe wasiwasi wa Tanzania. Tumeona, nitawapa mifano, halmashauri zetu nyingi zilikuwa zinakusanya mapato zenyewe. Kwa watu walikuwa wanafanya business as usual. Kwa utaona halmashauri ambazo zilikuwa zinakusanya mapato zenyewe, mapato yale yameshuka, ni tofauti na halmashauri ambazo wameweka wakala. Wakala ukishamwekea kiwango kwamba afike hapa, anafika na anatafuta zaidi, kwa sababu ili naye aweze kupata chochote. Kwa mimi naamini DP World watafanya kazi nzuri kabisa kwenye nchi yetu. Hatupaswi kuwabeza mwanzo, hatupaswi kuwakatisha tamaa. Na kama tumemsikiliza Mheshimiwa Waziri vizuri, Mheshimiwa Waziri ametaja mambo makubwa mawili ambayo tunaenda kuenjoy kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kwanza ni swala la ajira. Na ajira inakujaje? Inakuja ajira kwa sababu kwa sasa hivi meli ya mzigo ikitoka China, ikitoka Dubai inaweza ikakaa hapa zaidi ya mwezi kwa sababu ya kupata foleni ya kwenda kwenye zile gati. Kwa DP World wanaenda kuestablish gati za kutosha. Kwa akiweka gati za kutosha, maana mzigo mwingi utakuja hapa. Ajira itaongezeka kwa namna gani? Maana kampuni nyingi zitaenda kupata kazi. Tuna makampuni ya binafsi haya kwa ajili ya hizi clearing forward agent. Kwa hiyo zitakuwa nyingi na vijana wengi wataajiriwa. Lakini nje tu ya ajira hiyo bado efficiency itakuwa kubwa, kwa sababu huyu wakala kutoka Dubai atachotaka yeye ni lazima apate faida. Sasa ili apate faida ni lazima adhibiti mianya ya upotevu wa pesa. Ni tofauti tulivyokuwa tunaongoza sasa hivi, serikali ilikuwa inaongoza yenyewe, basi watu walikuwa wanafanya business as usual. Na ndio hao hao ambao wananufaika na hii bandari sasa hivi ndio wanaopinga tusiingie kwenye huu mkataba. Lakini serikali kupitia mama yetu Mama Samia anataka pana, anataka tutoke hapa tulipo Tanzania tuende kwenye viwango vingine. Tutaendaje kwenye viwango vingine kama hatutaweza kukubali mabadiliko yanayoendana kwenye dunia? DP World sio wa kwanza kuja kufanya kazi Tanzania. Wamefanya kazi sehemu chungu nzima. Ukienda Kongo wapo, ukienda Msumbiji wapo, ukienda Uingereza wana gati kama mbili tatu. Why Tanzania? Sisi ni nani mpaka tusifanye kazi nao watu? Kwa hiyo mimi nimtie moyo Mheshimiwa Rais, simama kwenye mkazo huo huo, kwa kuwa rais una nia ya kututoa hapa kutupeleka mbele. Mheshimiwa Rais, usisikilize maneno ya mtaani, usisikilize maneno ya mitandaoni. Na bahati mbaya zaidi, wanaopiga kelele kwenye mitandao 70% au 80% sio Watanzania. Ni Watanzania ambao wanakula bata wako Ulaya.
Nitatoa mfano, tuna dada yetu Mange. Mange ndo wa kwanza anamtukana Mheshimiwa Rais, lakini ukimuuliza yeye yuko wapi, yuko Los Angeles, yuko ametulia Ulaya, anakula bata. Anapambisha moto Tanzania, anataka kutuvunjia amani Tanzania, yeye anakula bata Ulaya. Lakini tuna mtu mwingine anaitwa Abiudi. Yeye naye yuko kwenye mitandao, kwenye space, kwenye Clubhouse. Anahamasisha Watanzania tufanye maandamano, tufanye nini? Unafanya maandamano yapi wewe umekaa Ulaya? Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, hawa watu tuwasikilize na tuachane nao. Kikubwa tufanye kazi. Mheshimiwa Rais ana nia njema sana na nchi hii. Ameona hapa tulipo hatuwezi kutoka peke yetu. Ni lazima tushirikiane na nchi zingine ili tuweze kuondoka hapo, uchumi wetu utoke hapa tulipo tuweze kusonga mbele. Kwa mimi niwaombe sana Watanzania waepukane na hao watu kwenye mitandao. Watu kwenye mitandao sio wa kufanya kazi. Wao wapo nje, wao wanapublish Tanzania, wanahamasisha Tanzania. Na sasa hivi kuna mpaka imefika hatua, jana nilikuwa naona wanahamasishana wao wafanye press conference kwa ajili ya kuwatangazia umma. Mimi niwaambie tu Watanzania wako bize kutafuta pesa. Watanzania wako tayari kutoka hapa tulipo kuenda mbele. Kwa hiyo nimuombe sana Mheshimiwa mzee wangu Dr. Slaa. Dr. Slaa ninamheshimu sana na nimekuwa nikimfuatilia michango yake mingi. Ni kweli kama Dr. Slaa una nia ya dhati, mzee wangu, mwalimu wangu wa siasa na ni mzee wangu, ninakuheshimu sana. Ni vema ukaondoka ukamtafuta Mheshimiwa Rais ukampa ushauri mezani. Kutumia vyombo vya mitandao, kutumia kuidhalilisha serikali havitakusaidia. Kwa umri wako ni vema ukaenda ukakaa chini. Serikali imekuamini, tumekupa kuwa balozi wa Sweden, kuiwakilisha nchi, lakini bado umekuwa umepita kwenye nyadhifa mbalimbali. Una wajibu wa kuwaita viongozi, unajua wapi pa kupita. Pita, nenda kakae na Mheshimiwa Rais, kamshauri mkataba huu unaona 1 2 3 tuboreshe 1 2 3. Lakini kuenda kupiga kelele kwenye vyombo vya habari, na sasa hivi una mpango tunaujua kwamba mpango wako kwenda kufanya press siku ya kesho tunaufahamu, lakini vyote hivi havitasaidia. Njoo mezani, toa hoja zako za msingi, tuone tunatokaje hapa kwenda mbali mahali tunapopahitaji. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, mkataba huu wa Tanzania kuingia na DP World, kampuni ya Dubai, ni mkataba ambao mimi sina mashaka nao, na ninawahamasisha Watanzania wenzangu, kama tunahitaji mabadiliko kwenye nchi yetu, kama tunahitaji na sisi Tanzania angalau ifanane na nchi zingine. Kwa mimi niwaombe tu, hebu tujitoe kwa pamoja, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Na mimi niwaahidi tu kwamba huu mkataba tofauti na watu wanavyosema. Kuna watu wanapotosha, wanasema miaka 100, kuna watu wanasema mkataba hauna mwisho. Hakuna mkataba usiokuwa na mwisho. Hakuna mkataba duniani usiokuwa na mwisho. Na ile ilikuwa ni agreement ya kwanza tu, ambao bado nimesikia kamati ya bunge imependekeza, imetoa mapendekezo kuwe na ukomo kwa vipindi, kuwe na mapitio ya kuangalia wapi tumefika, tumetoka wapi, mafanikio yako wapi, ili tuweze kuenda mbele. Kwa mimi nilikuwa naomba Watanzania tuwe wavumilivu, tuone serikali yetu ya awamu ya sita ina nia gani ya kututoa hapa kuenda sehemu tunayohitaji. Kwa hiyo ndugu zangu, ndugu mwandishi wa habari, mimi ya kwangu makubwa alikuwa ni hayo, kuwatoa wasiwasi wa Tanzania kwamba waingie, wakubaliane na hili, wamuunge mkono Mheshimiwa Rais kama alivyoingia Mheshimiwa Rais alituahidi yale aliyofanywa na John Pombe Magufuli ataendeleza. Leo tunaona mradi mkubwa wa SGR unaendelea, tunaona mradi mkubwa wa Mwalimu Nyerere unaendelea, tunaona barabara zetu, mradi kwa hapa Dar es Salaam tulikuwa na BRT namba 2, sasa hivi tushaanza BRT namba 3 kutoka Kariakoo kwenda Gongo la Mboto. Tukimaliza hiyo, Mheshimiwa Rais ataanza BRT namba 4 ambayo inaelekea Mbezi. Kwa hiyo mimi naamini tumwamini Mheshimiwa Rais, tuendelee kumtia moyo. Kuendelea kutukana, kumzihaki ni kumvunja moyo mama yetu ambaye sisi wengine tunamwamini. Wewe kama umwamini huna sababu ya kutukana, huna sababu ya kupiga kelele. Na mama amekuwa mtu mwema sana kwa Watanzania. Ndugu zangu Watanzania, nyinyi ni mashahidi. Miaka mitatu iliyopita, minne, mnaona vyama vya siasa vilikuwa vina uwezo wa kuongea. Lakini leo wakina CHADEMA, ACT wako Tanzania nzima wanafanya mikutano, hakuna anayewadisturb na wanapewa mpaka ulinzi wa vyombo vya ulinzi na usalama. Hiyo ndio demokrasia, na demokrasia hii bila Mama Samia tungeipata wapi? Kwa tusifike sehemu tukampanda mtu mpaka kichwani, ambaye nia yake ni njema, tusimvunje moyo. Tunatakiwa tumuencourage, tumuongezee habit kwamba mama, tunashukuru hapa, ila rekebisha hivi kile kitu ambacho mnaona hakiko sawa. Sio kusema tu mkataba ufai, mkataba ufai. Toeni reason haufai kwa kipi, alafu toeni hizo sababu. Lakini tutaona walio wengi wanakejeli.
Sasa hawa wanaokejeli, halafu nyinyi huko kwenye space mtu anakejeli anatukana serikali, nyinyi wenyewe mnashindwa kumrekebisha, mnaacha tu, mnashangilia, mnafurahia. Tuna hiki kidada Kimange kimekaa huko Ulaya, kinatukana, kinamuita rais wetu chizi. Hivi kweli rais ambaye sisi tunamwamini unamuita chizi? Wewe si mwenda wazimu? Yaani yule mtoto yeye ndo chizi kuliko mtu yote hapa Tanzania. Na mimi niseme tu kwa sababu yuko huko tu, angekuwa hapa nafikiri vyombo vya ulinzi na usalama vingekuwa vishamshughulikia. Na mimi niwaahidi tu wa Tanzania, puuzeni maneno ya watu waliopo nje. Nia yao ni kuvunja amani tulionayo Tanzania. Tanzania tuna amani ya kutosha, tunahitaji amani yetu iendelee leo, kesho na hata milele. Kuna baadhi ya nchi hii amani tulionayo wanatamani leo na kesho waivunje. Lakini mimi niseme chini ya uongozi wetu wa Mama Samia Suluhu Hassan, mpenda demokrasia, ameacha demokrasia iendelee. Tusimvunje moyo, tunatakiwa tumuongeze moyo ili aendelee kufanya mazuri na mazuri mengi zaidi. Kwa ndugu wana, kweli kelele zimekuwa nyingi sana kutokana na ule mkataba wa awali. Kwenye mkataba wa awali of course haujawekwa vitu vyote. Yaani ule mkataba uliopo watu wamebeba content chache chache, lakini ukisoma kwenye mkataba wenyewe ambao hata wabunge wametoa maoni yao kwamba kwenye mkataba sasa uweke wazi kipengele cha muda kwamba at least kwa tuna grace period labda miaka 10, 15, 20, then tuna break kuona tumetoka wapi tunakwenda wapi. Hayo yamechukuliwa na ile kamati maalumu na wameyapresent kwenye bunge. Kwa hiyo naamini Watanzania tunatakiwa kuwa wavumilivu kwa sababu huu mkataba sio wa mwisho. Bado tuna muda hapa katikati kwa ajili ya kufanya amendment na maboresho. Mkataba wa kwanza wameuleta wao, sisi tumeupitia. Leo hii serikali imeshirikisha wananchi, imeshirikisha bunge na serikali. Niwaambie tu ndugu zangu wa Tanzania, serikali iko makini. Sio kwamba hayo wanayoyazungumza watu hawayasikii. Wanayasikia na wanachukua zile key point. Kwa hiyo naamini mkataba wa mwisho kuna marekebisho yatafanyika. Kutakuwa na swala la muda litakuwepo, ambalo kuna kwa mfano labda nitakupa mfano, ukienda kwenye nchi kama Kongo wao mkataba wao unaenda mpaka miaka 20, 30 na uko wazi. Kwa hiyo naamini hata sisi lazima kutakuwa na breaking down kwamba hatuwezi kumpa tu mtu kwamba bana wewe sasa ni milele, kwamba umeanza utafanya milele moja kwa moja. Lakini la pili, umenikumbusha ndugu mwandishi, kuna hili swala limekuwa na maneno mengi kwamba bandari ni swala la kimuungano, kwa nini Zanzibar haipo? Ndugu wanahabari, naomba niseme tu, sio Zanzibar tu peke yake haipo. Ukimsikiliza waziri anakuambia pamoja na bandari ya Mtwara haipo, bandari ya Tanga haipo kwenye huo mradi. Kwa hiyo sio swala la Zanzibar tu, hakuna ubaguzi hapo, ila watu wameitumia kisiasa kwa sababu wanaamini kwamba rais wetu kwa sababu ametoka Zanzibar, waziri ametoka Zanzibar, wameamua kuitumia hiyo kutengeneza tension kwa wananchi. Na mimi niwaambie ndugu wa Tanzania, hii ni Tanzania yote. Na sio mara ya kwanza rais kutoka Zanzibar. Tunaye Mwinyi alitoka Zanzibar, lakini haya hayakuwepo. Na rais anaweza katoka popote. Kwa hiyo kesho rais akitoka Kilimanjaro au akatoka Mbeya, mtaanza kusema kwa sababu rais ametoka Mbeya, waziri ametoka Mbeya, basi Mbeya mbona haipo? Hapana, ndugu zangu wa Tanzania, hili ni swala la kimchakato. Tukiona hili jambo huko mbele ni zuri, hata Zanzibar tutawapa DP World. Tukiona hili jambo ni zuri, hata hiyo bandari yetu ya Mtwara tutawapa DP World. Vile vile tukiona jambo ni zuri, hata bandari ya Tanga tutawakabidhi DP World. Tunachotaka sisi ni Tanzania ipate mapato ya kutosha, tutoke kwenye makusanyo haya tulionayo, tuende mbele ili tuweze kukamilisha zile development activities zote pamoja na hizi matumizi ya kawaida. Kwa hiyo ndugu mwandishi, mimi nikutoe wasiwasi tu. Kamati ya Bunge imekaa, imeyasikiliza mapendekezo na wametoa mapendekezo yao kwamba kwa kuna grace period na kwa kuna muda na ukomo kwamba bana hapa tutaenda mpaka muda fulani, tuna break, tunaangalia tulikotoka na tunaenda wapi. Na mimi niwaambie, kuna watu wanasema sio mkataba uvunjwe, hakuna kinacho ambacho kiwezekani. Tunapofika sehemu tunaona huu mkataba ueleweki, mimi naamini serikali haiwezi kukubali kuendelea kupata hasara, itauvunja tu kwa gharama yoyote. Tutauvunja tu kwa gharama yoyote, lakini kikubwa maoni ya Watanzania yamechukuliwa, wawe wapole, serikali inafanyia kazi. Tunapoenda kwenye mkataba mkubwa kutakuwa kuna kila kitu. Mimi labda niseme tu ndugu mwandishi, kwenye swala zuri kama hili hata ungekuwa wewe ungesema ndio. Unajua unapokuwa uko ndani ya game ni tofauti na mtu ambaye yuko nje ya game. Serikali iliyopo madarakani ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo unaanzaje wewe ambaye ni mwana CCM ambaye utaratibu unaujua na kawaida siku zote, mimi nimekuwa diwani, Utaratibu wa kwetu sisi kabla hujaenda kwenye mkutano mkuu au kwenye kikao cha baraza la madiwani, tunakaa kwenye party caucus. Kile ambacho hatujakielewa tunaeleweshwa, hiki kiko hivi, hiki kiko hivi. Sasa kuja kupinga ndani ya kikao, wewe utakuwa ni mwenda wazimu. Yaani kupinga ndani ya kikao, maazimio ya serikali ni maazimio ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu huwezi kutofautisha serikali na chama. Ndio maana serikali hii tunasema ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Yaani mimi nikianza kujipinga, najipinga mwenyewe kwa kile nilichokifanya. Kwa hiyo hawa wanaosema kwamba CCM walitegemea wabunge mle ndani wa Chama cha Mapinduzi waende wakapinge, wanajipingaje? Tulitegemea sisi wa kupinga wao wakina wale wabunge wa upinzani. Sasa bahati mbaya wabunge wa upinzani waliopo mle ndani viti maalumu, na utaratibu huwa tunapiga kula. Sasa kula zao chache, walio wengi wape, sio? Na sisi kwa jambo hili zuri, mimi ningeshangaa kama kuna mbunge wa Chama cha Mapinduzi atapinga. Ndaona mwenda wazimu hana nia njema na wananchi wa Tanzania. Mtu yoyote mwenye akili timamu na mwenye nia njema kwa Watanzania hawezi akakubali au akapinga jambo hili zuri ambalo lenye manufaa makubwa kwa taifa. Nyinyi ni mashahidi, tumeona upotevu wa pesa. Yaani ndani ya miaka miwili mitatu wakurugenzi zaidi ya wawili washabandishwa bandarini pale. Ni kwa sababu gani? Upotevu wa pesa ya umma. Kwa serikali kaona badala ya kuendelea kuibiana sisi kwa wenyewe, hebu tuweke mtu ambaye ataweka udhibiti. Ataweka udhibiti, lakini hela yetu tunayoitaka ni kiasi fulani itafika na tutapata. Kwa mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Rais. Uamuzi aliotoa Mheshimiwa Rais kuingia ubia na DP World ni uamuzi sahihi kwa manufaa ya taifa na sio manufaa ya mtu yoyote kama watu wanavyofikiria. Maamuzi haya ni maamuzi kwa manufaa ya taifa la Tanzania. Kwa sababu leo tunataka tufikie, tunataka tutengeneze barabara. Watu wanalalamika barabara ni mbovu, mifereji imefanya nini, si imefanya nini. Tutapata wapi pesa kama mianya huku watu wanajinufaisha wachache? Maana sasa hivi kuna wauni wachache tu bandarini pale, wao ndo wananufaika. Na hao wauni wachache ndio wanawahamasisha sasa hawa upinzani, wanawahamasisha watu kamaeni, kataeni, kataeni, kataeni. Umeelewa? Kwa hiyo wale wenye akili timamu tunaelewa kwamba wauni wachache ndio wanahamasisha. Sasa Watanzania, mimi ni waombe tusikubali wauni wachache wakanufaika wao. Tuweke mwekezaji, mwekezaji atawekewa target kwa mwaka alete shilingi ngapi, na iko wazi, amesema atatutoa kwenye trilioni 7 tutafika mpaka trilioni 22. Tunataka kuona hayo matokeo. Tumpe muda, tumpe nafasi, tuone hayo matokeo. Ajira ziongezeke, na mimi na uhakika kabisa swala la ajira hilo wala alihitaji discussion, liko wazi. Kama gata zitakuwa za kutosha, maana yake tunahitaji ma clearing forward agent wa kutosha, sio mtu mmoja, ma clearing wengi, ma clearing wataajiri vijana wetu wa kutosha. Kwa hiyo ajira itakuwa ni kubwa, kwa sababu nchi kama Kongo itaacha kukimbilia Mombasa, itaacha kukimbilia Msumbiji. Kama hapa wanajua siku mbili wakija wanachukua gari zao, wanachukua mizigo yao inaondoka. Lakini tofauti na sasa hivi inakuja meli, wewe nenda Masaki pale, simama pale, utaona usiku pale meli zaidi ya 20 zimepaki tu. Na unaambiwa hasara ya siku moja sio chini ya milioni 50. Ile meli ikikaa tu inasubiri kuja kushusha mzigo. Lakini bado tunawachelewesha wateja, wafanyabiashara. Mfanyabiashara anategemea akiagiza mzigo wake Dubai, naenda siku 14 achukue mzigo aondoke, kwa sababu hapa na Dubai sio mbali, tunaenda kwa ndege masaa 6 tu. Kwa hiyo kwa meli ni siku 14. Sasa siku 14 basi hiyo meli ifike hapa kwa siku 7. Ikifika 7 ishushe mzigo, watu wachukue mzigo waondoke. Tukiwa na ile fast track, mzigo unatoka haraka kwa haraka. Nchi zote ambazo hazina bahari zitakimbilia Tanzania. Zikikimbilia Tanzania, Dubai watapata faida yao na sisi tutapata faida yetu ya kutosha. Na baada ya miaka kadhaa huko mbele, kama alivyosema ndugu mwandishi, kutakuwa na breaking down period ile. Tuta break, tutaangalia tumetoka wapi, tunaenda wapi. Lengo kubwa ni nchi kutoka hapa tulipo. Hiki sio kisiwa ndugu zangu, hiki sio kisiwa wa Tanzania. Hii ni nchi ambayo tunataka kudevelop, tunahitaji kuongezeka kila siku, tutoke hapa kuenda mbele. Ukiangalia miaka 20 ya nyuma, Dubai ilikuwa kama ilivyo Dar es Salaam. Lakini kwa sababu wenzetu walifungua uwekezaji kutoka kwenye nchi mbalimbali, wakawekeza pale. The same implies ambayo tunafanya sisi, tunaongeza uwekezaji. Yaani tunataka kuturudisha nyuma, wawekezaji waanze kukimbia. Tuwa discourage wawekezaji, tunahitaji kuwa encourage wawekezaji wawekeze kwa masharti nafuu ili Watanzania wapate ajira, waache kufanya hizi biashara ambazo zinanufaisha watu wachache, watu vijana wetu wapate ajira za kutosha. Tuna vijana chungu nzima wanamaliza UD, wanamaliza kwenye vyuo vya ufundi, Kazi hawana, kwa sababu serikali peke yake haiwezi kujimudu kuwaajiri watu wote, na ndio maana tulifikia sehemu tukasema 10% ikopeshe vijana, lakini matokeo yake hata vijana wenyewe wakikopeshwa, kwa sababu mtu unajua vijana walio wengi amesoma, mtu anajua mimi nikapate kazi. Leo mimi nimesoma nategemea nikapate kazi, afu ananipa mtaji nikafanya biashara. Sina idea ya business, sina chochote. Mwisho wa siku hela nakula, serikali inapata hasara. Sasa tunaenda kuongeza investment, tunaenda kuongeza uwanja mpana wa ajira, vijana wataajiriwa, fursa zitakuwa mbalimbali. Kwa mimi niseme ndugu zangu wa Tanzania, kwa pamoja, kwa ujumla wetu tumuunge mkono mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Amekuwa na nia njema kwenye nchi, na bahati nzuri mama bagui. Tumeona kwenye sekta ya michezo. Juzi tukatoa ndege hapa. Unajua ndege kuirusha hapa kwenda huko nani Algeria ni sio issue ndogo, ni issue nzito, lakini ametoa ndege bado akasema kila goli kutoka milioni 5 akaruka mpaka milioni 20. Yote hiyo ni kwa encourage timu ili angalau siku moja sisi Tanzania tujivunie kwamba tunarudi na kombe la Afrika, tunarudi na makombe mbalimbali katika dunia. Lakini haya yote yatafanyikaje kama mtu hana spirit? Maana yake ana spirit ya kuwasaidia Watanzania. Kaboresha swala la elimu, kaboresha swala la miundombinu. Watu walisema amefariki Mheshimiwa Rais Magufuli, watu wakasema leo ndo Tanzania imeshadondoka, lakini mama akasema no, kazi iendelee, na anaendeleza mazuri aliyofanya Mheshimiwa Magufuli, na leo tunayaona yanaonekana kwa macho. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa pamoja ili tutoke hapa kuenda Tanzania tunayoitaka ya baadaye.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.